Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana ameweza kuipondea kinoma ngoma ya Rayvanny.
Okay.
Hii ni ngoma ya Mac Voice ambayo amemshirikisha Rayvanny.
Voice, yeah. Yep.
Ameipondea sana. Amepondea sana.
Ngoma naikataa sio kali au?
Ngoma inabuma.
Haijatembea.
Kijana hana upepo.
Ah, jamani.
Kijana amekuja na upepo mbovu.
Nasema tu labda nyakati sometimes unajua mambo waga yanabadilika nini. Kuna wakati ambao watu wanakuwa na vibe na yani mtu anapost hivi una upload ngoma yako YouTube natembea sana, nasema he, mbona hatari sana, mpaka Ibra akafikia tu kusema kwamba alikuwa anatamani, alikuwa anahisi ngoma yake ndani ya masaa 3 kamefika milioni 1, lakini kafikisha masaa 13 kafikisha ni milioni. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho unatoa ngoma inatembea sana, nyakati tu hizi, labda tunaye dogo amekuja wakati ni wakati watu wako busy na kilimo sasa hivi, wako busy na kwa baadhi ya maeneo wako busy na shughuli zingine za kujenga taifa. Tuelekea mwisho wa mwaka huu, inabidi umalizie malizie baadhi ya vitu. Uweke sawa.
Lakini mimi lakini mimi kwa jinsi ambavyo nimeona upepo wa Ibra ulikuwa ni mkubwa sana kuliko wa huyu dogo eti.
Yeah, kwa sababu
Kwa wasanii walio wa kwanza, yani maana hapa sisi tuadili na wasanii wa kwanza kwenye record label.
ukimtoa Zuchu. Okay. Of course huyu Ibra kipindi ametambulishwa alikuwa na upepo sana kulinganisha na huyu Mac Voice. Mimi nahisi ni kwa sababu ya Next Level haijajitegemea. Yaani Next Level bado inahesabika kama vile ni WCB. Umeona?
Hiyo labda inaweza ikawa ni sababu ndogo. Sema sababu kubwa labda ni kipindi na Ibra anatambulishwa, ndio kipindi ambapo Zuchu alitambulishwa.
Yep.
Kwa hiyo kukawa na ushindani.
Kama ushindani fulani hivi.
Ni kwamba huku ni mwanamke wa kwanza, huku ni mwanaume wa kwanza.
Huku mwanaume wa kwanza. Muone nani.
Tuwaone.
Halafu pia Jeshi naye anafuatiliwa na watu pia wengi. Unajua Rayvanny anawezekana mashabiki, lakini Harmonize unajua kama pia ana mashabiki tena zaidi ya Rayvanny. Yaani unaona kabisa kwamba Jeshi ana watu wake ambao wakiamua kushambulia kitu na wenyewe wanaweza kushambulia kwamba sisi twendeni tukafanye hiki. Lakini Rayvanny ana mashabiki zake pia. Lakini sasa kwa Jeshi na kama vile mimi anaweza kama akazidiwa mashabiki. Tukianza kuhesabu kwa mashabiki nahisi Rayvanny anakalishwa na Harmonize.
Na kipindi kile pia unajua pia huyu msanii ametoka bila haya maneno neno kurushiwa, unajua zile huyu Mac Voice, yani hamna timbuli timbuli.
Nani? Yeah. Hamna make attention zile za watu.
Lakini kipindi kile kulikuwepo na tensions zilikuwa zinatengenezwa. Wanasema akienda jamaa kumtambulisha kwenye media au kwenye redio utamsikia anasema sisi ni maskini, hatuna hela za kufanya ile utambulisho mkubwa.
Hatuna hela za kutambulisha party kubwa nini. Kwa hiyo sisi maskini maskini tu hivi hivi inatoboa.
Sisi maskini maskini.
Kwa hiyo kuna wanajitisha huruma.
Alafu kadogo kalipoingia tu kakataka kaanze kupambana na WCB. Yani Ibra naye aliingia kama vile ana ka spirit fulani hivi kabila uonga.
Ameshatengenezewa na upepo yani kama yani bosi ana watu ambao anabifu nao, acha nipite nao na mimi mwenyewe mle mle. Kwa hiyo Mac Voice ni msanii mzuri, by the way anaimba sana.
Sema hana makikikiki na ma attention.
Yeah, na inatakiwa aishi hivyo hivyo. Yaani muziki wake usitegemee kiki.
Muziki wake utakuwa mzuri sana. Utakuwa mzuri sana.
Yaani akitegemea kiki maana yake anafeli. Ipo siku kiki zitakwisha. Ukitengeneza jinsi utakavyotengeneza mashabiki zako, ishi nao hivyo hivyo. Ukitegemea kwamba wewe unafanyaga kiki ndio unatoa ngoma, utafeli brother. Kwa hiyo inabidi
Dogo anaweza akaona labda ngoma labda ziendi na nini, akataka kujiweka hata kwa Wema Sepetu pale.
Okay, ni wewe anatoa. Yani sio ndio vijana wao wanasema na mimi nitafute manzi, unajua zile. Na mimi sasa hivi wameshaanza DMs zimekuwa nyingi sana, wanamsumbua lazima. Watu unajua wanasubiriaga kwanza, kwa dogo akilewa sifa akajaa nini akajikuta anza makiki. Hata yeye alivyoanza hivi cha msingi awe ni mtu ambaye ana upgrade, anabadilika, ana update vitu kwamba
Si kama vile Angela. Yaani Mac Voice ni kama Angela.
Okay.
Ni watu ambao mziki wao unaenda bila attention.
Bila attention, bila bora Angela siku hizi ameshaanza. Angela siku hizi naye ana mpaka anarusha tu vijembe sometime watu wasema kwamba hey, nini hiyo jamani?
Anarusha nani?
Anarusha tu vijembe tu, yani anaandika kitu kama vile kijembe, watu wanaanza kuhesabu, hiki kijembe toka amemrushia mtu fulani, labda hata Zuchu ni nini, lakini kumbe anataka kutoa ngoma. So, siku hizi kiki ndo habari ya mjini, lakini muziki wako ukiwaamini kama mimi natembea bila kiki ni kitu kizuri sana. Wapo kina Mbosso wanafanya kazi bila kiki na muziki wake unatembea kama kawaida, wanafanya vizuri, wanapiga mabegi.
Unatoboa.
Wapo wasanii wengi ambao yani hawaamini katika kiki, maisha yanaenda kama kawaida. Zuchu hapa, Hatuja kumwona anatengeneza tension ya watu, si ni nini, anatengeneza tatizo hata na mwanaume alikuwa na mpenzi wake ameposti unikome kuanzia leo, halafu kesho anaachia ngoma. Anatembea hivyo hivyo na Mungu anasaidia. Kwa hiyo usiamini katika kiki ukihisi kama ndio utatoboa. Unaweza kufanya hivyo hivyo bila kiki na ukafika mbali zaidi. Jiamini mwenyewe.
Muziki ni kipaji. Muziki ni kipaji. Sasa Carry Mastory bwana, baada ya kuona kwamba Mac Voice bwana, ngoma yake ile imepostiwa kwenye akaunti ya Rayvanny, ngoma ambayo inaitwa Tamu. By the way imepostiwa kule kwa sababu Rayvanny pia akashirikishwa. Boss kama boss kashirikishwa na pia kumkuza msanii wake.
Pia ni kumkuza msanii wako.
So hadi sasa hivi ngoma bwana ina one day lakini na 473,000.
One day,
473,000.
speed ni ya kawaida, sio mbaya, sio nzuri sana, ila ni ya kawaida. Ni ya kawaida wala sio nzuri sana.
Sio mbaya.
Ni ya kawaida kwa pale katikati, kwa sababu kwa Rayvanny, kwa sababu kapost kwenye akaunti yake watu wanategemea wapate milioni ndani ya masaa kadhaa, lakini wao lakini ni wengi sana, ni wengi sana. Sio mbaya wala sio nzuri sana.
Sasa kipindi hapa Carry Mastory anaiposti ilikuwa na masaa 14 watu 328,000.
Okay.
Akaja akasema jamani, tuwahi YouTube, tuwahi YouTube, kuweka kote kwenye YouTube ya baba, lakini wapi, bado ngoma ni ngumu. Anasema nusu siku hata 500,000 bado. Je, sasa hivi imefikisha one day kabisa hata 500,000 bado.
500,000 bado, si ndio hatari.
Si ndio Carry Mastory anakuja Pepsi lakini.
Angeongea sana. Lakini bora hapo naambia jamani, tuende YouTube tukashambulie, tukaangalie hiyo ngoma. Promotion tayari anafanya kazi ya promotion. Anafanya kazi ya promotion, yuko vizuri sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba iko namba 7 trending. Nadhani sisi wenye akili nzuri tunaelewa nini maana yake. Hii ngoma ni moto.
Yuko vizuri. Yupo namba 7.
Kwamba usiangalie view, usiangalie views.
Usiangalie views, angalia ngoma ni kali kwa sababu kwanza audio imetoka, ipo kwenye account ya kijana, inatembea, ni hapo tena pia video imetoka. Kwa hiyo dogo mimi naamini atakuja kuwa mkubwa na akatambulishwa kufikia mwakani mwezi kama huu wa 10, maana akamilisha mwaka mzima kwenye game, atakuwa ni Mac Voice mwingine kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba na nyimbo zao zinakuwaga na mwendelezo, sio zile za wale ambao kwa masaa zinapata 1 million alafu baada ya wiki unakuta ziko pale pale, tena baada ya miezi unakuta bado ziko pale pale.
Kweli. Unakuta ngoma zao ni zile ambazo zinaishi, kesho utakuta inapanda, imepanda, imeongezeka. Unaonaga ni hata kina Mondi, Mondi alizidiwa na Alikiba, Jilas alizidiwa karibia milioni 1 na laki kama laki 7 hivi. Lakini mwisho wa siku Alikiba shazidiwa mbali sana Jilas, na ile hiyo iko mbali sana zaidi ya maelezo, na Jilas ipo chini.
Alafu jamaa akampiga na kidongo bwana. Kamwambia kwamba mnaponunua views mkumbuke sijui nini nini.
Hatari sana.
Unakumbuka hicho kidongo?
Alisema kwamba si vile vya ukweli vina nini sijui.
Vya uongo aga vidumu.
Havidumu ya. Kwa hiyo maana yake nitakuwa mjitahidi sana kufanya vitu ambavyo ni acheni kufeki maisha.